Lakini kikubwa kabla sijaongea, kwanza niombe radhi mashabiki wa Mbeya Kwanza kwa matokeo ambayo tumeyapata mchezo uliopita dhidi ya Prison. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo dhidi ya Yanga. Tunajua Yanga ni timu kongwe katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hata sisi Mbeya Kwanza ndio timu kwanza, ndio mara ya kwanza tunacheza ligi kuu. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tumevichukua tahadhari, lakini tumekaa na vijana wetu kuwaelewesha malengo ya timu, mazumuni na kila kitu ambacho watu wanategemea kutoka kwa Mbeya Kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mchezo wa kesho, maandalizi tuliyoyafanya na uhakika wa kupata matokeo ya pointi 3. Kwamba Mbeya Kwanza kweli matokeo ya mechi zilizopita tumeyapata kipindi cha pili, lakini mechi ya mwisho ya Prison nadhani tumeona kwamba kipindi cha kwanza tulikuwa bora zaidi kuliko kipindi cha pili. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo yale makosa ambayo tulikuwa tunayafanya kwa michezo ya nyuma tumeyafanyia marekebisho kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza na kuanza na spidi ya dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ukiangalia sisi timu yetu sio kwamba ilikuwa inachoka wala inakata pumzi, hapana, ni kwamba tunachelewa kuamka. Kwa hiyo hilo jambo tumeligundua kama benchi la ufundi, tumelifanyia kazi, naamini kesho tutaanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 kuhakikisha tunapata matokeo. Kikubwa kama nilivyosema kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mechi ya iliyopita inakuwa ina makosa yake na mechi inayofuata inakuwa na makosa yake. Kwa hiyo sisi hilo tumeliona, tumelifanyia kazi, benchi la ufundi, wachezaji wameliona, wamelifanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uwanja wa Sokoine mpaka leo hatujafungwa, lakini tuna matumaini makubwa kuhakikisha kwamba hata mchezo wa kesho hatuwezi tukapoteza katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo malengo yetu makubwa Mbeya Kwanza ni kuhakikisha ligi kuu safari hii tunafanya vizuri. Lakini ili tufanye vizuri lazima tuhakikishe mechi za nyumbani zote tuna uwezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kabisa mechi ya kesho itakuwa ni mechi yetu ya kwanza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani.
Kwa hali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo, na kwa bahati mbaya kocha akasema kuna wachezaji wawili hapa tutawakosa katika mchezo wa kesho, lakini kwa walimu hilo wameshaliona na wameshalifanyia marekebisho, na kiukweli tunaamini kuwa kesho kweli tutakuwa na mchezo mgumu dhidi ya timu ya Yanga. Tunaamini ni mchezo mgumu, lakini kwa walimu na wachezaji pia tumeshajiandaa vizuri kwa kulichanganua hilo, wamelifanyia kazi mambo yote na tupo tayari kwa ajili ya kupambana dhidi ya Yanga kesho. Morali ya wachezaji ipo juu na kiukweli siku zote unapocheza na timu kubwa lazima wachezaji kisaikolojia wawe na akili ya kikubwa kwamba tunaenda kucheza na timu ngumu. Kwa hiyo morali iko vizuri na wachezaji wako vizuri kwa ajili ya kupambana.